Sasa unajua si wao ndio wenyewe ndio walianzisha ati mimi nimekonda.
Ziara ya maendeleo ya Rais William Ruto katika eneo la Magharibi imegeuka na kuwa uwanja wa majibizano, kejeli na siasa za matusi baina ya viongozi wakuu nchini. Rais William Ruto leo akiwa katika kaunti ya Busia ameendeleza kauli zake za kejeli dhidi ya baadhi ya viongozi. Ametilia shaka jinsi wanavyokula na kuhusu namna wanavyoweza kushiriki mazoezi ya kusaidia miili yao.
Niliwaambia jana, endeni mjiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inamwagika, kichwa imefura karibu inapasuka. Alafu nilikuwa najaribu kuwasaidia, si ndio? Si wao ndio walianzisha.
First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako.
Viongozi wa upinzani pia hapo jana walionekana kukerwa na jinsi rais anaendesha siasa zake, pia wakiamua kujibu kwa matusi.
Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda? Kwa mambo kama hayo.
Sasa mimi nimepunguza chakula, mimi nafanya exercise kwa gym kwa sababu mimi nataka kukaa alert, ama namna gani? Kwani kama mimi ningekuwa nimebeba weight ningefika hapa saa 2? Si wale watu wamebeba weight bado wanalala saa hii?
Kando na chakula, rais aliwasuta baadhi yao kwa kukosa kuoa na kwamba hawawezi kamwe kuruhusiwa kuongoza taifa hili.
Ati saa hii anazunguka zunguka hata anajaribu kuongoza. We utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako, utafute bibi, ununue diaper, ujue gharama ya mbolea.
Ila mwanasiasa anayedaiwa kulengwa hii leo alimtambulisha mkewe hadharani na kusisitiza kuwa yuko kwenye ndoa na tayari anaweza kuchaguliwa kama rais iwapo Wakenya wataamua ni yeye mwaka 2027.
Leo nina furaha sana kuwa hapa na mke wangu. Jue kuna wengine walikuwa nafikiria sina bibi. Huyu nikitunikiwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, huyu ndiye atakuwa first lady wenu.
Sisi tulikuwa tunatarajia president akikuja, anakuja na kutuambia his development track ambaye amepanga katika Western Region, lakini instead ametumia jukwaa la Bungoma, haswa Bungoma County, kutusi viongozi wa Western Region. Hiyo ni tabia mbaya, na mimi kama kiongozi upcoming MCA nina condemn that act of the president, kwa sababu mtu wa caliber kama ya president hawezi kutumia jukwaa la Bungoma ama jukwaa la Western Region kutusi viongozi wetu na viongozi wa kanda zingine.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.